Sasa moto unapita sasa, moto unapita, moto unapita sasa, moto unapita sasa.
Kata vifungo, vifungo, nakata
Kila agano, kila agano, kila agano, kila agano, piga kelele, haya, ondoka, rudi kuzimu, moja, kusanya mizigo mbili,
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninamtenga
Nira zote, nira zote, nira zote, navunja nira zote, vunja nira zote, vifungo vyote, vifungo vyote,
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu.
vifungo vyote, funguka Funguka kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu, achia, achia,
Hilo joka, hilo joka, hilo joka, hilo joka, hilo joka, hilo joka, namimina moto ndani ya tumbo sasa, nateketeza ile joka lililokaa ndani ya tumbo, lililokaa ndani ya tumbo, hilo joka lililokaa ndani ya tumbo, hilo joka lililokaa ndani ya tumbo, na liteketeza kwa moto, na kila mlichomlisha, na kila mlichomlisha, na kila mlichomlisha.
achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia, achia moto, achia moto, toka, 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 achia, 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 achia kwa jina la Yesu,
Haya, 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 ondoka na uchafu wenu, ondoka na uchafu wenu, leta vitambaa, ondoka na uchafu wenu mlioweka ndani ya tumbo.
jina la Yesu, kwa jina la Yesu toka, kwa jina la Yesu toka, kwa jina la Yesu toka.
Funga, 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 funga. Rabas. Haya, kwanza sasa, kila uchafu mlioweka ndani ya tumbo, kila uchafu unaondoka.
Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina, kwa jina
Nafuta kila ishara, kila alama, kila alama za kuzimu, za kichawi, nazifuta iwe kwenye paji la uso.
la Yesu, Yesu naika kwa jina la Yesu,
Futa kila alama, futa kila alama, futa kila alama, futa kila alama.
la Yesu,
Alama zote 666 nazifuta ndani yake. Alama 666 zilizokwisha piga
mikataba yote,
Alama zote mlizopiga, chapa
yote, mikataba yote,
kila alama, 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 kila alama za kuzimu, alama za kuzimu, alama za kufa.
la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, kwa jina la Yesu, jina la Yesu,
Toa hivyo vitu, toa hizo vitu, kila alama, kila alama alizopiga, tunaona kila alama, kila alama, kila alama za kuzimu.
kwa jina la Yesu, chia, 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 toka, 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 toka,
Natenga na kuzimu kijana huyu anaitwa nani?
kamata
Leta majina yake matatu. James nani? James Maduhu nani? James Maduhu. James Maduhu inamtoa kwenye lango la kesho kumpeleka.
kwa jina la Yesu,
Tunaenda kufuta jina lake mara tatu.
kwa jina
Mara ya kwanza tunafuta, sema James Maduhu njoo! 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 Mara ya kwanza njoo! James Maduhu mara ya pili njoo! James Maduhu mara ya tatu njoo! Ninamvuta kutoka kuzimu. James Maduhu, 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 James Maduhu. Ninamtoa kwenye lango la giza, ninamtoa kwenye lango la giza, kwenye lango la giza, kwenye lango la giza. Ninamvuta, ninamvuta, ninamvuta James Maduhu, ninamvuta James Maduhu, ninamvuta James Maduhu. Anatoka kuzimu, ile bahari ya saba, ile makaburini. Ninavuta nafsi yake, ninaivuta nafsi yake, nafsi yake inakuja, nafsi yake inapanda, nafsi yake inapanda, nafsi yake inapanda, inatoka kuzimu, inatoka kuzimu, inatoka kuzimu. Nafsi yake, nafsi yake ilikopelekwa kwenye lango la giza, ilikopelekwa kwa waganga na wachawi, ilikoshikiliwa kwa shetani, Freemason, waliposhikilia kwenye lango la giza, inaenda kupasua ile chupa, ile nafsi yake, ile chupa, ile chupa, ile chupa, ile chupa, ninatoa nafsi yake, ninaitoa kwenye ile chupa, kwenye ile chupa, kwenye ile chupa, kwenye ile chupa, nafsi yake ninaivuta, ninaitoa kuzimu kwenye ile chupa. Kuanzia sasa ninamtenga, ninamtenga na James Maduhu, James Maduhu, James Maduhu, James Maduhu. Haya, njoo, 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 njoo.
Mwachie Maduhu, mwachie Maduhu katika jina la Yesu.
Jesus, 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 Jesus. Kila ishara kwenye mikono, kila alama kwenye mikono, futa ishara, mtumishi wa Mungu, futa ishara, futa ishara, Kila alama, futa kila alama. Omba ukifuta kila alama. Omba ukifuta kila alama. Omba ukifuta, kuna alama za Freemason walizopiga, walikwisha piga alama za kuzimu. Kila alama ndani yake tunazifuta.
Alama zote,
Kila mamlaka na kila ukuu wa giza, kila madhabahu za giza, madhabahu za kichawi, madhabahu ambazo zimepata kibali, ukapata mlango wa kuingia ndani yake.
zote za kichawi, kwa jina la Yesu
Kuanzia sasa, kila alama, hii alama aliyopigwa ya jina hili, nafuta kwa jina la Yesu Kristo, nafuta kwa jina la Yesu Kristo, nafuta ile jina John, nafuta ile jina John iliyopata kibali na mlango wa kuingilia, ili jina na mtenga ile jina, nafuta ile jina, nafuta ile jina, nafuta ile jina, nafuta ile jina John, ile jina John, unaona ile jina, ile jina ndio alipata kibali cha kuingia.
Anga lake jina la Yesu, kwa jina la Yesu, la Yesu, la Yesu, damu ya Yesu, na damu ya Yesu,
Tunafuta hilo jina John,
Wewe mama unaitwa
waita damu ya Yesu, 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 nafuta kwa damu ya Yesu, nafuta kwa damu ya Yesu, nafuta kwa damu ya Yesu.
tunafuta hilo jina John, hilo jina John. Haya, tunaliteketeza, tunafuta hilo jina, tunafuta hilo jina kwa damu ya Yesu.
mtumishi wa Mungu, mama yake atuambie. Hilo jina John unalifahamu? Hilo jina linaandikwa hapa John, unalifahamu?
Hilo jina
Hilo jina John unalifahamu? Aliandikwa hapa.
Sasa hii
John ni nani?
John ni nani?
hapo aliandika sasa, siku kwenye siku moja hapa.
John ni nani?
Lina lyakwe nani?
Hii jina la John ni la nani?
Sasa hiyo John hilo aliamka asubuhi akakuta ameshaandikwa.
Unaona sasa.
Usiku hata kuelewa hamna.
Na wakati naomba naambiwa ndio mlango walioingilia.
Baba jiona tu ameandikwa.
Ameandikwa
Kuna jina walilopiga. Na wewe chukua vizuri.
alikuwa hana.
Na mwanga uwe vizuri. Njoo uoneshe hapo kuna jina hapa. Njoo kabisa uchukue picha. Uchukue rekodi hapa kuna jina hapa. Njoo kwa huko.
Akakuta ameshaandikwa.
Njoo kwa unapisheni sasa huko mwanga ili kwa sababu ya mwanga. Unaliona hili jina? Jina lililopigwa linaitwa John. Limeandikwa nani?
John.
John.
John. Sogeza.
Unaona? Aliandikwa John. Ukitaka kupiga picha ukiwa unarekodi unapiga hivi. Unapiga upe upe. Unaona ile jina? Piga. Sasa ile jina wakati namwombea ndio Mungu ananiambia walitumia lango la kuingilia.
Ameandikwa likapona hivyo.
Sasa mama unasema njoo kwanza wakuone. Hebu angalia hapo. Mama unasema kwamba huyu ili jina
Hili jina aliamka asubuhi.
hamna mic, mtumishi mwekee mic.
Aliamka asubuhi akakuta limeshaandikwa usiku, ameandikwa usiku.
Ya ili jina akakuta huyo kijana limeshaandikwa usiku. Aliandika usiku.
Hata hajaandika kabisa mwenyewe.
Hajaandika mwenyewe. Una ushahidi? Ah, weka mic, weka mic, weka mic mtumishi.
Hata mwenyewe tu
Yeye mwenyewe ngoja kwanza atafunguka ataongea hata yeye. Kwa hiyo ili jina alipoamka asubuhi alikuwa hajaandika kwenye.
alikuwa hana kabisa jina hapo.
Sawa. Kwa hiyo akakuta asubuhi amechorwa
Aliamka limeandikwa usiku sasa, akuelewa hata yeye.
John. Na leo ni muda gani toka nilipoandikwa?
Yaani tangia mwaka jana kabisa hivyo.
Ilikuwa mwaka jana 2025. Ndio alimwandika ile jina.
Akakuta limeshaandikwa hivyo hivyo. Na yeye akuandika yeye hamna.
Limeshaandikwa. Hakuandika kabisa. Na tutamwombea atafunguliwa na ufahamu turudi atatuambia.
Hamna kabisa. Usiku tu.
Usiku hana ile jina.
Alikuwa hana kabisa.
Sasa mpenzi mtazamaji, angalia kijana huyu ameamka anakuta jina John limeandikwa kwenye mkono hapa.
Jina. Yeye hata kuelewa hata kuelewa.
Sasa wakati namwombea nasikia kwamba huyu John huyu ndiye aliyechukua nyota yake. Na sijajua ni nani. Tukitaka waseme watasema, lakini sijasikia kuwauliza. Sasa tutaruhusu tu kijana afunguliwe. Yamkini anamtumikisha, na huyu John ni mtu ambaye ameshachukua nyota yake na mafanikio yake na kila kitu. Wamepanda roho ya Freemason. Unaona alikuwa anafanya mikono namna hii. Alikuwa anafanya mikono namna hii Freemason. Maana yake alama ya nini? Freemason. Maana yake huyu kijana tayari ameshaunganishwa Freemason. Wakati mwingine ameunganishwa anajua au hajui. Sasa yeye atasema baadaye. Sasa kuanzia sasa tunaenda kulifuta ile jina la John kwenye mkono.
Alikuwa aliandikwa mpaka likapona hivi.
Tunaenda kulifuta. Tunaenda kulifuta. Wakati ameandikwa damu ilikuwa inachuruzika.
Alikuwa ameandikwa sasa, kalikuwa nani gavidonda.
Kalikuwa kuna madonda kama vile amekwaruzwa na kitu kama msumari.
Gadonda. Sasa kalipona ndio kakawa hivi.
Ndio likawa hivi. Jesus. Sasa tunaenda kufuta. Unajua tuko hapa vitani, tunapoomba na we omba. Hizi roho zinaweza zikatoka kwa wewe zikakuvaa wewe kama hujakaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo tunaomba muombe. Tunaenda kufuta hili jina ambalo walimpiga katika ulimwengu wa giza, kichawi. Walimpiga kuzimu. Jina John kabisa limeandikwa vizuri kabisa.
John. Hebu angalia jina. Aliandika usiku, usiku amelala.
Usiku amelala. Hata kuelewa hamna.
Shetani mshenzi kweli kweli.
Najikuta vile.
Sasa mambo kama haya bila Yesu kumsaidia haitawezekana. Na bila kufuta hiyo alama haiwezi kumwachia. Ndio maana na kibali cha kurudi. Ndio maana nitamani nionane na huyu kijana ili tujue shida ni nini, mlango walioingilia. Sasa kuanzia sasa wewe kuzimu, hilo jina John ninaliamuru kuanzia sasa. Yaani napoongea majina haya, ninaliamuru hilo jina la John ndani yake. Naenda kukufuta wewe John. Naenda kukufuta. Niandalie mic nzuri. Naenda kufuta kila ishara mlioweka ndani yake. Na hiyo nafsi ya John iliyokaa ndani yake inamtumikisha. Hebu msaidieni hapa, kuna mawe yasije kaumia. Haya, kuanzia sasa naenda kumtenga na hilo jina. Jina John naenda kuling'oa. Hilo jina John naenda kuling'oa. Naenda kufuta hilo jina kuanzia sasa. Naenda kufuta na hiyo roho iliyopandikiza ndani yake. Roho ya Freemason, roho ya kuzimu naitumikisha. Wewe John unayemtumikisha. Haya, kuanzia sasa unarudi kuzimu. Wewe John unarudi kuzimu, na hiyo ishara imeondoka, na hilo jina nalifuta kuanzia sasa. Nalifuta kuanzia sasa. Haya, moja, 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 mbili. Stop. Ninamtenga na kuzimu.
Kwa jina
Namtenga na kuzimu. Msaidie maiki, msaidie mama mchungaji, niko nakwambia weka maiki kule.
Jina la Yesu.
Weka maiki zingine na
Katika jina la Yesu. Kwa jina
Ninamtenga na hilo jina kuanzia sasa, yuko huru.
la Yesu.
Mwache, ameshafunguliwa. Ameshafunguliwa. Anaitwa nani? James. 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 Narudisha ufahamu wake kuanzia sasa. James, narudisha ufahamu wake. Ufahamu wa James. James nani? Madu. Ufahamu wake mlikwisha uchukua James Madu, mkamweka makaburini, mkamzika kwenye kaburi. Ninamtoa kwenye hilo kaburi, ninamtoa kwa baharini, bahari ya saba, bahari ya saba, bahari ya saba, mlikompeleka bahari ya saba, bahari ya saba, bahari ya saba, bahari ya saba, bahari ya saba. Na hilo jina John ninalitenga ndani yake, ninaling'oa hilo jina John, ninalifuta, ninalifuta. Piga kelele! Haya, anza kuondoka, anza kuondoka, anza kuondoka, anza kuondoka, anza kuondoka, anza kuondoka. Ninamfuta kumtoa bahari ya saba. James, James, James Madu, ninang'oa kila pepo, kila jini, kila jini, kila jini, kila jini, kila jini, kila jini iliyokaa ndani yake, kila jini ninavunja kila madhabahu, kila madhabahu, kila roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya msukule, roho ya msukule, roho ya msukule, roho ya msukule, mlioweka ndani yake, roho ya msukule, roho ya msukule, roho ya msukule, ninaing'oa, ninang'oa, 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 ninang'oa. Wewe John, Johnny, Johnny, ondoka, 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 nafsi yake, nafsi yake, naing'oa, naing'oa, naing'oa nafsi yake, ninaing'oa, ninaing'oa, ninaing'oa nafsi yake.
Moto, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, moto Yesu, moto Yesu, moto Yesu, moto Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tunang'oa, tunang'oa, tunang'oa nafsi yake, tunarudisha nafsi yake, tunarudisha nafsi yake.
James, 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 anarudi, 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 ufahamu wake anarudi, roho yake anarudi, nafsi yake inarudi, uhai wake unarudi, uhai wake unarudi, uhai wake unarudi.
James down, James down, James down, kamata, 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 moto, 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 moto wa Yesu, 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 moto wa Yesu.
Uhai wake unarudi, uhai wake narudisha uhai wake, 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 narudisha nafsi yake, narudisha nafsi yake, nairudisha nafsi yake.
Tunarejesha ufahamu wake, tunarejesha ufahamu wake, tunarejesha ufahamu wake, tunarejesha ufahamu wake, tunarejesha nafsi yake, tunarejesha nafsi yake, tunarejesha nafsi yake, tunarejesha nafsi yake, unaitoa kuzimu, unaitoa kuzimu, unaitoa kuzimu, tunarejesha nafsi yake, tunachomoa, tunakuchomoa, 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 tunarejesha nafsi yake, tunarejesha nafsi yake kwa jina la Yesu, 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 toka kuzimu kwa jina la Yesu, tunarejesha nafsi yake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ninamtoa kwenye lango la kuzimu, ninamtoa kwenye lango la kuzimu, kwenye lango la kuzimu, kwenye lango la kuzimu, nafsi yake ninaing'oa kwenye lango la kuzimu, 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 kila vita mliingisha, vita mliingisha, kila mliingisha, pete mliingisha, kabisa.
Kila pete mliyomvisha, kila pete mliyomvisha, ninavunja kila agano la pete, kila agano kwenye pete, kwenye kidole chake, kila pete mlizomvisha, ninang'oa na kuvunja kila pete, nang'oa kila pete, nakamata pete zote za kuzimu za Freemason, nazivua kwa damu ya Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu.
Ninavua kila pete, ninavua kila pete, kila shanga, kila pete, kila cheni za kuzimu, kila agano mlioweka kwa njia ya pete, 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 kwa njia ya pete.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Freemason, hiyo pete ya Freemason mliyokwisha mvisha, ndio, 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 naiteketeza kwa moto hiyo pete ya Freemason, hiyo pete ya kuzimu, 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 ninaing'oa, naiteketeza kwa moto, naivunja, na iliyobeba madhabahu, iliyoshikilia madhabahu, na ikafanyika kwa mlango ndani yake, kila mlango wa kuzimu, mlango wa kuzimu, mlango wa kuzimu, na hiyo chapa 666, chapa 666, chapa 666, nang'oa, nang'oa, nang'oa hiyo pete moja, mbili, touch.
Haya, fua, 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 fua. Ndio. Jina la Yesu. Fua, fua, fua. Teketeza. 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 Tunang'oa.
To the mighty name of Jesus. To the mighty name of Jesus. Kila kifungo, kila joka uliyekaa tumboni, wewe joka uliyekaa tumboni, wewe joka Lucifer uliyekaa tumboni, wewe joka Lucifer uliyekaa tumboni, ninaongea na wewe joka Lucifer, ninatuma moto hadi kwenye madhabahu yako, na kila mlichomlisha kwa njia ya ndoto, mlimlisha kichawi kwa njia ya ndoto, mlimlisha kichawi kwa njia ya ndoto, kwa njia ya ndoto, vyakula vyote mlivyomlisha, vyakula vya kichawi, ile nyama za watu mlizomlisha, haya zitapika kuanzia sasa. Moto unapita kwenye tumbo, moto unapita kwenye tumbo, haya tapika, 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 moto unapita, moto unapita, moto unapita, moto unapita, moto unapita, moto unapita, moto unapita ndani ya tumbo, ndani ya tumbo, ndani ya tumbo, nachoma kila uchawi, kila maagano, kila nguvu za giza, kila pepo iliyokaa ndani ya tumbo, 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 kila aina ya jini iliyokaa ndani yake, kila aina ya jini, haya, kila aina ya jini, kila aina ya jini, kila aina ya jini, nachoma kila aina ya jini, kila aina ya jini iliyokaa kwenye tumbo, kwenye tumbo, kwenye tumbo, kwenye tumbo, na hizo hirizi mlizomlisha, hizo hirizi, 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 hizo hirizi za kichawi, hizo hirizi za kichawi, hizo hirizi za kichawi, hizo hirizi za kichawi, hizo hirizi za kichawi zinakufa na ziteketeza kwa damu ya Yesu. Napitisha moto wa damu ya Yesu Kristo unapita kwenye tumbo, ninakomboa maisha yake, naitoa kuzimu nafsi yake, naitoa kwenye lango la giza, na kila lango lililoingilia kuanzia sasa nalifunga kwa jina la Yesu Kristo. Nafungulia malango ya uzima kuanzia sasa, nafsi yake naitenganisha na kuzimu, nafsi yake naiunganisha na ufalme wa Mungu aliye hai. Kuanzia sasa James Maduhu namuunganisha na ufalme wa Mungu, na ufahamu wake unarudi, nafsi yake inarudi, uhai wake unarudi, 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 uhai wake unarudi. Mlikuwa mmemchukua msukule, hatatumika kuzimu, hatatumika kuzimu, hatatumika kuzimu, hatatumika kuzimu, hatatumika kuzimu kuwatajirisha, hatatumika kuzimu. Weka maiki hapo, weka maiki, weka maiki, pita huko, weka maiki, weka maiki, piga kelele. Haya, piga kelele, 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 piga kelele. Haya, rudi kuzimu, rudi kuzimu. Haya, achilia nafsi yake, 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 achilia uhai wake, achilia uhai wake, achilia roho yake, achilia roho yake. Haya, haya, ninashuka mpaka kuzimu, kwenye lango la giza, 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 ninashuka, ninashuka mpaka kuzimu, mpaka kuzimu, mpaka kuzimu, mpaka kuzimu, kwenye lango la giza. Haya, haya, achilia roho yake, achilia roho yake, achilia roho yake. Piga kelele, piga, piga kelele, piga kelele, achilia roho yake, achilia roho yake, achilia roho yake, achilia roho yake, achilia roho yake. Piga kelele. Haya, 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 anatoka kwenye lango la giza, kwenye lango la giza, kwenye lango la giza. Ndio, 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 ninamtoa kuzimu kuanzia sasa. Haya, out.
Natoka, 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 mimi natoka, mimi natoka, mimi natoka.
Wewe ni nani? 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 Sema, wewe ni nani? Wewe ndio John. Wewe ndio John. Mmekuja kufanya nini humo? Huu mwili ni hekalu la Mungu. Haya, rudi kuzimu.
Nyota yake mnarudisha, nyota yake mnarudisha, maisha yake mnarudisha, maisha yake mnarudisha. Haya, toka kuanzia sasa, hamtamtesa tena, hamtamuua kijana huyu, hamtamuua kijana huyu. Ninawaamuru kwa jina la Yesu na mamlaka ya jina la Yesu Kristo, natuma moto kuanzia leo, kuanzia leo ninampiga kijana huyu na kuzimu. Haya, ondoka, kusanya mizigo yenu. Haya, kusanya mizigo, kusanya mizigo, kusanya takataka zote, kusanya takataka zote, na nyota yake mnarudisha kuanzia sasa. Ninaifuta nyota yake mlipoiweka, iwe kwenye kibuyu, iwe kwenye chunga, iwe kwenye chupa, na nipasue chupa, na nipasue chupa, na nipasue chupa, na kila mlichompa. Haya, ondoka, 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 ondoka. Haya, piga kelele, piga kelele, piga kelele. Haya, ninawang'oa, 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 ninawang'oa. Haya, moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba.
Jina Yesu. Jina la Yesu. Toka.
Jina
Jina la Yesu. Jina la Yesu. Tunakung'oa moto. Tunakung'oa.
Toka
Hauna mamlaka. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Pia kuzimu.
Jesus. Jesus. Kuna kitu mlimpa. Mlimpa nini? Mlimpa nini? Ah? Mlimpa nini? Mlimpa pete? Iko wapi? Hiyo pete iko wapi? Hiyo pete mlimpa iko wapi? Bado mmemvisha. Mlimpa na nini tena? Subiri. Zima hiyo mic. Kuna vitu, zima hiyo mic. Kuna kitu mlimpa pete, mkampa na nini? Ah? Na jina. Ndio hilo jina John.
Ndio.
Hilo jina la nani? Hii mic hazifanyi kazi. Kaongeze kachukua vitu huko. Hiyo jina John limetoka ni la nani?
Jina la John.
Ni la nani? Ni la nani?
La John.
Eh?
La James Junior.
Hilo John ni la nani? Hilo jina John ni la kwenu?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Wewe ni nani?
Ni vampire.
Eh?
Vampire.
Vampire.
Ndio.
Umetokea wapi?
Kaburini.
Kaburini. Mlimwingiaje huyu kijana? Mlimpataje?
Tulimpenda.
Mlimpenda? Kuna vitu vyenu alichukua?
Hamna.
Hakuna. Mlimpendaje? Mlimpendea wapi? Mlimkutia wapi?
Tulimkuta mtaani.
Mtaani tu. Mkamvaa. Mkamvaa. Ndio mkampa neno jina. Hilo jina la John ni la nani?
Kwetu.
Ni la kwenu. Kwa wewe unaitwa John.
Vampire John.
Vampire John. Uliyekufa, si ulikuwa mwanadamu?
Ndio.
Eh? Ulikuwa mwanadamu. Ulikuwa unatumikia kuzimu. Alafu baadaye ukafa. Kwa hiyo umetumwa kuwavaa watu wengine, kuharibu maisha ya watu.
Yeah.
Eh?
Yeah.
Kwa hiyo ukampenda na huyu uharibu maisha yake.
Ndio.
Tumeshika bado mic. Uharibu maisha yake, kamata tafuta pete zingine. Kwa hiyo ukampenda ili uharibu maisha yake yule kijana.
Ndio.
Na hiyo pesa mlimvishaje?
Baada ya kukubali.
Zima, zima, zima. Ukisikia kuna zima. Baada
Baada ya kukubali kuwa na sisi, kwa sababu tulimuita akaja.
alikubali kuwa na nyinyi. Mlimuita akaja?
Ndio.
Akajaje? Au kusema huo muziki.
Alikuja kwa njia ya kipepo.
Mlikuja mkamuita usiku. Ilikuwa usiku.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Akiwa amelala.
Ilikuwa akiwa amelala.
Eh? Alikuwa amelala. Mkamuita jina lake.
Yeah.
Alafu akaja.
Akaja.
Ikawaje?
Tukamwandika.
Mkamwandika ile jina. Unaona mtazamaji, ndio hilo jina. Hebu sasa vile unachukua ipande usinani ndefu sana. Ndio jina hili ambalo alilompa. Kwenye ndio mlimwandika ile jina John hapa.
Ndio.
Eh? Mmempa pete.
Tumempa pete.
Mmempa pete. Hiyo pete ni ya wapi? Mmeitoa wapi?
Pete tumempa kama kumpa kama ulinzi wake.
Kama ulinzi wake.
Yeah.
Ehe.
Hamna kingine.
Kwamba hiyo pete ni ulinzi. Hiyo pete inamlindaje huyu kijana?
Inamlinda kwa nguvu zetu.
Kwa nguvu zenu.
Ndio.
Kwa hiyo aliwapenda au nyie ndio mlimpenda?
Tulimpenda yeye.
Nyie ndio mlimpenda.
Ndio.
Mmeona ana nini mpaka mkampenda?
Ana nyota nzuri.
Ana nyota nzuri sana.
Ana Anapendwa na watu, pia hata Mungu anampenda, anampenda.
Anapendwa na watu. Hata Mungu. Hebu hao watoto. Mungu huyu ndo anampenda Mungu au Mungu anampenda huyu?
Mungu anampenda Jesus.
Mungu anampenda James.
Yeah.
Kwa hiyo nyie mkakasirika kwa nini Mungu anampenda, si ndio?
Ndio.
Hamtaki Mungu ampende huyu kijana.
Hatutaki.
Hamtaki.
Ndio.
Nyie mna kusudi gani kama hamtaki Mungu ampende, nyie ndio mnampenda? Mna kusudi jema ndani yake?
Tunataka tumiliki.
Miliki.
Ndio.
Alafu nyota yake kuna mtu mmempa.
Yeah.
Eh?
Yeah.
Alikuja kutafuta utajiri kwenu.
Ndio.
Ndio mkampa nyota huyo kijana.
Ndio.
Nyota yake nzuri.
Ndio.
Nyota ya kupendwa, kukubariki. Unaona nyota za watu zinachukuliwa.
Ndio.
Kwa hiyo wewe hapana, zima zima. Maana yake wewe ni John, unaitwa John, si ndio?
Ndio.
Vampire ni sikiliza, unaposema vampire ni mtu aliyekufa akiwa anatumikia kuzimu kama msukule. Yaani wale wote ukisikia kina Kanumba waliokufa sasa hivi ni mavampire. Yoyote aliyekufa akimtumikia shetani tayari anageuzwa kuwa vampire. Vampire ni kitu ambalo sio binadamu wa kawaida, ni kitu kinaotisha. Kwa hiyo inakuwa ni roho ya kishetani. Sio mwana vizuri, anageuzwa kuwa pepo. Mbona mambo kila siku mnayaona hapa?
Tupo naye huko huko.
Eh?
Tupo naye huko huko.
Mmeshamchukua, si
Tupo naye huko huko.
Mko naye wapi? James.
Kaburini.
Kaburini.
Kuzimu.
Kuzimu.
Yeah.
James.
Yeah.
Mmekwisha mchukua.
Tumemchukua.
Nafsi yake.
Yeah.
Mmepeleka kuzimu.
Tumepeleka kuzimu.
Kwa nini mkampeleka kuzimu na wakati anaishi duniani? Amempelekaje wakati tunamuona hapa?
Hapana. Tumemiliki nafsi yake.
Naomba hao watoto waondoke waende nyumbani kama wameshindwa kuna nini. Watoe kelele hapa. Aha, mmechukua nafsi yake. Unasikia kile anachosema kila siku. Mtu ni nini? Ni nafsi. Yaani ni mwili, sio kitu. Wewe unaweza kumwona mtu anatembea alishakufa zamani. Huyu angemtengenezea hata ajali, si kweli? Mlikuwa mnataka mumue kwa njia gani?
Kwa njia zozote zile.
Eh?
Kwa njia nyingi. Sasa hivi na kidonda.
Hicho kidonda.
Kwenye kidonda hicho.
Sikiliza.
Sio shoka.
Hilo sio shoka.
Ni nyoka ambaye ni kubwa sana, mwenye sura kubwa.
Ni nyoka.
Ndio.
Hicho kidonda ambacho amekatwa pale, hebu onyesha kidonda pale watu waone. Kwa hicho kidonda ni nyoka.
Sio shoka.
Sio shoka iliyomkata.
Sio shoka, ni nyoka mkubwa.
Huyo nyoka ni nani?
Huyo nyoka anaitwa Yusufa.
Lucifer. Lucifer mwenyewe.
Ndio.
Eh?
Mwenye vichwa 12.
Ana vichwa 12.
Yeah.
Ndio alikuja kumgonga.
Ndio tunayomiliki, tunayemtuma.
Nyie ndio mnamtuma.
Ndio.
Ndio mnamtuma. Huyo nyoka ndio mnamtuma kuja kugonga watu.
Yeah.
Sasa alimgongaje sasa? Mbona kama vile pamekatwa na kisu?
Amemng'ata kabisa, yani meno.
Alimng'ata.
Yeah.
Kwa nini akamng'ata?
Mng'ata kwa njia ya kwamba tunataka tumuangamize.
Nataka kumwangamiza.
Ndio.
Mumuue ili apotee duniani.
Yeah. Ndio.
Mumpeleke kuzimu. Mkamtumikishe.
Ndio.
Mlimpa na nini tena nje na pete? Kuna umesema pete, mlimvisha pete. Hii pete umesema ni ya ulinzi, sawa. Sisi hatukatai, ni ya ulinzi wenu nyie huko kuzimu, sio ulinzi wa kimungu, sawa. Sasa na nini tena mlimpa? Kuna kingine mlimpa? Mlimpa nini? Mlimpa nini?
Nataka tumpe mapepo, tumpe nyota za hela, tumpe utajiri kwao, kisha na kupoteza maisha yake yote.
Nyota za hela. Baadaye mumuue.
Ndio.
Kwa huyo angetajirika baadaye akatajirika tajirika, lakini hela ni za kipepo.
Ndio.
Eh?
Yeah.
Aliwahi kwenda kwa mganga?
Hapana.
Sasa je, mlimpataje? Mlipataje kibali huyu kijana bado mdogo hivi? Aliwapataje? Nyie mlimpendaje? Au kuna mtu alimpenda, alikuwa anatafuta nyota ndio mkaona mchukue huyu? Eh?
Ndio.
Huyo mtu yuko wapi?
Yupo Kigoma.
Kigoma.
Yeah.
Ila msimtaje. Yuko Kigoma.
Ndio.
Ndio anatumia nyota yako. Nyota ya huyu kijana.
Anatumia nyota ikiwa Malagarasi Kigoma.
Malagarasi?
Kigoma.
Pale Malagarasi.
Ndio.
Huyu kijana aliwahi kwenda huko Malagarasi?
Alifika.
Alienda Kigoma? Malagarasi.
Sijui.
Alienda kufanya kazi gani?
Alikuwa anaenda kuvuna mapinga
Ya watu. Unaona? Kwa wafanyakazi.
Mbona mpunga ya
Maana ni vitu vingine ni uchonganishi, sio kama. Sasa alienda kufanya vibarua. Kwa alipoenda kufanya vibarua Kigoma, kuna mtu alimpenda. Ndo akaiona nyota yake akaichukua. Kwa hiyo hiyo anaitumikisha, si ndio?
Yeah.
Anaitwa nani huyo mtu? Tutajia hapo kwa sababu tuko. Anaitwa John. Ndio huyo John. Ni wa Kigoma huko. Eh? Ndo alienda kwa mganga akavuta nyota yake. Mlimchukuaje? Mlichukua nyayo zake nini? Mlichukua nini?
Nilizonya
Na nini?
mkojo wake.
Na mikojo yake?
Yeah.
Mkapeleka wapi?
Peleka kwa mganga.
Kwa mganga. Ndo akavuta nyota yake.
Ndio.
Mmeiweka kwenye nini hiyo nyota yake?
Ipo kwenye chupa.
Kwenye chupa. Sawa. Sasa kuna kitu kingine mlimpa? Kuna kitu gani tena mlimpa?
Kuna samaki.
Eh?
Alikula samaki.
Samaki ya nini? Sasa msikilize. Hatuna muda na nyinyi sasa. Kuanzia sasa uchafu wote mlioweka ndani yake. Hata kama mlimlisha vitu, inawezekana kweli walimlisha hata madawa kwenye chakula. Sio njia hizo walizotumia. Sasa nisikilize. Iwe tumboni, kila ishara inaondoka. Aya, na hilo jina mliweka hapo mkampiga chapa. Mlimpigaje kwanza kwa msumari kwa nini? Mlitumia nini? Mlitumia muujiza wa kiroho, yaani ulimwengu wa roho. Sasa mnafuta hizo alama na hii pete mnaifua na naiteketeza kwa moto, mnairudisha kuzimu. Kuanzia sasa mnairudisha kuzimu. Haya, kwa jina la Yesu Kristo ninawaamuru. Haya, achia, achia, napitisha damu ya Yesu Kristo kwenye mikono hii. Mikono inapitisha damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo inapita kwenye mikono hii. Achia. Nawaamuru kuanzia sasa. Moja, mbili, na wateketeza kwa moto, na wateketeza kwa moto. Mikono hii napitisha moto, moto wa Roho Mtakatifu unapita kwenye mikono hii, unapita kwenye mikono hii, na iteketeza hiyo pete, hiyo pete iliyobeba agano la kuzimu, iliyobeba agano la kuzimu, agano la kipepo, agano la giza na kila ishara. Hebu futa alama pale, futa hizo alama. Kamata pale kwenye ile mkono mtumishi, kamata hapo kwenye hiyo alama, futa kwa damu ya Yesu Kristo. Inafuta kila alama, kila ishara, kila mamlaka, kila ufalme. Omba, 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 futa, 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 usikae kidosi, umekuja kazini hapa. Futa, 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 futa kila alama ndani yake, futa kila ishara, futa kila ishara, futa kila alama. Na hiyo pete ninaiteketeza kwa moto, na vunja kila agano la kuzimu. Kuanzia sasa kijana huyu amefunguliwa, yuko hai, awe hai, awe hai, awe hai, awe hai, awe hai, awe hai. Kwenye hilo chupa, kwenye hilo chupa ninatuma moto, kwenye hilo chupa. James Maduhu mlikomzika kwenye hilo chupa, kwenye hilo chupa ninalipasua. Hebu pasua chupa, pasua chupa, pasua hilo chupa kwenye kaburi walipoenda kulizika kwenye kaburi, ninatuma moto kwenye hilo kaburi, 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 kwenye hilo kaburi. Ninatuma damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo inashuka mpaka kwenye kaburi, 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 kwenye kaburi walikozika jina lake James Maduhu, kwenye hilo kaburi
Tunapasua kwa jina la Yesu.
ninatuma damu ya Yesu Kristo, inakomboa utosi kwenye utosi, kwenye utosi, iwe chale mlizomchana moto, zifuta katika ulimwengu wa roho, nafuta kila chale, nakomboa mikono yake, nakomboa ishara zote na nyota yake inarudi, nakomboa mikono yake na alama za mikono nazikomboa kwa damu ya Yesu Kristo.
Tunapasua chupa hiyo kwa jina la Yesu. Tunafurisha kwa tunafuta na kila majina yaliyoandikwa, alama zote tumefuta kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Alama za mikono zilizobeba hatima yake, nyota yake, miguu yake naifungua kuanzia sasa, narejesha nafsi yake. Kila aliyechukua ishara za miguu yake, akachukua alama za miguu yake, akachukua nyayo, wakachukua mchanga kwa njia ya kichawi, wakapeleka kuzimu. Nafsi yake James Maduhu ninairejesha kuanzia sasa. Nateketeza kila maagano iliyokaa kwenye nyayo, kila maagano ya giza, maagano ya kuzimu.
Tunarejesha nafsi yake, tunarejesha nafsi yake, tunarejesha
Na wewe joka uliyekaa kwenye mwili huu, wewe joka uliyeingia kupitia agano hili ukakamata Navunja kwa jina la Yesu Kristo, nalikausha donda hili kwa moto wa joka na sumu ya kichawi. Ninaing'oa hiyo sumu ya joka, sumu ya kuzimu, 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 naiteketeza kwa damu ya Yesu Kristo. Nasafisha mwili wake kwa moto, moto wa Roho Mtakatifu unapita ndani yake, ufahamu wake unarudi, nafsi yake inarudi, na mtoa ndani ya kaburi, na kila alichomlisha kwa njia ya ndoto, kwa njia ya kichawi, iwe nyama za watu, iwe ni samaki za kichawi, iwe ni mapepo, iwe ni dawa zinazomlisha kwa njia ya kichawi, nateketeza kwa moto. Moto unapita ndani yake. We joka na kukata vipande vipande kuanzia sasa. We Lucifer uliyekaa ndani yake na vichwa vyote 12 na vikata kata kwa moto, na kata kila connection, kila connection za giza, na kata kwa damu ya Yesu Kristo, na kamata upanga wa Roho, na kata kwa damu ya Yesu Kristo kila mahusiano ya kuzimu, na kata kuanzia sasa. Na mtende kijana huyu na kuzimu, na mweka huru katika jina la Yesu Kristo. Amen. James inuka. James inuka. James inuka. James inuka. Mwache, mwache, mwache. Mwache. James inuka. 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 Amepona. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi tena mazuri. Wacha apumzike. Wacha apumzike. Rabasaka. Inua mikono yako juu tuone tukamshukuru Mungu. Ombea na ibada ya Jumapili.